We are live. Ako on call sana.
Safi balozi, karibu katika upeo wa siasa, ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 20 mwezi ni wa 12 mwaka wa 2025. Tunataka kuanza mpaka saa 2 usiku. Naona ni siku njema sana, mvua imenyesha na kila kitu ki kizuri. Nilikuambia kwamba tutakuwa na mgeni kwa studio, tayari ashaingia studioni. Ashaingia studioni. Mgeni wangu ni bwana Alumera Kiongozi, anagombea kiti cha wadi ya Kaptembwa 2027. So ndio tunataka tuongee maendeleo ya Kaptembwa na pia tuguze kuundani siasa ya Kaptembwa for 2 good hours. Ha? Mimi niko buheri wa afya Ojimbi kama kawaida, na tunataka tuanze moja kwa moja. Tunataka tuanze moja kwa moja. Kiongozi Alumera, sio?
Yeah.
Vipi?
Salama sana.
Ehe.
Yeah.
Kaptembwa iko namna gani?
Kwanza tuko kwa hali ambayo ni ya furaha na tunapongeza ya Mwenyezi Mungu kwa kutujalia na afya njema.
Kwa kutujalia na afya njema.
Yes.
Ehe, I love it kwa sababu nikiona we ni kijana mdogo na tayari umejitwika katika ulingo wa siasa.
Yes.
Si eti hata IT, si kilimo, umesema ni siasa, si ni kweli?
Ndio.
Hii inapendeza sana. So moja kwa moja, majina yako kamili ni nani? Mimi nimekujua tu eti Hon Alumera ama Mr. Alumera Kiongozi. Hebu tueleze kindani tu Alumera ni nani?
Kwa majina ya kitambulisho ninaitwa James Alumera Mkabi. Hayo ndio majina ya mzazi alinipa. So jina Kiongozi ni jina ambayo ni ya community, ambapo niliweza kupokea jina hilo mwaka wa 2016.
2016.
Yeah.
Ndio jina Kiongozi ilikuja.
Ikakuja.
Na ni kwa nini this term Kiongozi?
Ni kwa sababu Ya Kiongozi. Kwanza nilikuwa kiongozi wa vijana Kaptembwa, ambapo tulikuwa na shirika la kuleta vijana kwa pamoja. So wakati huo kila kijana akinipata alikuwa anasema kwamba, "Kiongozi, hebu tupe updates za vijana." So jina Kiongozi ikamaliza hii jina zingine, James Alumera. So Kiongozi ikapick sana comparable to the other names. Ndio ndiposa tuko hapa. Alumera Kiongozi.
Alumera Kiongozi.
Then Honorable Alumera Kiongozi is the official page yangu ya Facebook. Yes.
Kwa nini umeamua kugombea kiti cha wadi ya Kaptembwa?
Na it's a will from the people of Kaptembwa because kuna wakati vijana waliniita wakasema, "For all those days we have been supporting the other people to compete for the political seats, na sisi wanatuhamasisha tuwapigie kura. Baada sisi tumeshawapitisha venye tumeagizana nao, hiyo mkataba ama hiyo MOU inapotelea kule." So wakasema, itakuwaje sisi kila wakati tuwe tukitumika namna hiyo? So itakuwa ni vyema sana wewe utuwakilishe, juu already wewe ni kiongozi, lakini hiyo jina Kiongozi, kando na hiyo mapato yako ya kila siku ni kidogo, hauwezi toshelesha kila mtu. So we need you to be an elective member so that hiyo kiti yako ikuwe na mapato kidogo.
Tuende hii mali.
Tuende Ndio tuweze kusaidika.
Tuende hii mali. Mnajua mahali iko.
Yeah, tunajua. Yeah.
We kama mtu binafsi, what personal story gani ili kupush tu lazima uingie kwa siasa, mbali na watu kusema, "Alumera, hebu simama," nini hiyo? Eh?
Yeah, so all along 2017 Yeah, 2017 mpaka 2022 I was a blogger for some political legends.
Ama experience gani? Eh?
And hiyo ikaniwezesha mimi kukua katika, nikawa mfanyikazi wa county government.
of Nakuru. Courtesy ya Governor Susan Kihika.
Kwa hii term yake tu?
Hii term yake tu.
Ama akiwa Senate?
Akiwa kama governor. So hiyo siasa, hiyo influence.
During campaigns?
During campaigns.
You were a blogger?
I was a, yeah, political blogger. So
for a specific candidate ama for mama?
Specific candidate. That is the governor.
The governor.
So all along nimekuwa nikimfanyia kazi. Ndiposa akarudisha mkono. Nikapata, nikawekwa kwa panel ya communication team ya governor.
Ya governor.
Yes. So that is where the stand is.
Yes.
Ndio sasa unajua wanasema ukienda mahali pia kuna lazima uangalie darubini. Pande hii, pande hii, uone ni wapi penye chances ziko za watu wako wanaweza saidika.
Yes.
So nikapima, nikaona because sina higher office comparable to other staffs, yenye siwezi shika mtu mkono direct, nifanye nini? Aweze kupewa nafasi ya kikazi ama kusaidika pakubwa venye wanatarajia.
Yes.
Lakini being an elected member, unapewa manafasi za kikazi ama opportunity from the county government, na hizi nafasi unaweza kushare na watu wako equally bila kujali msingi ya kikabila, ki religion. Unamsaidia tu Kijamii.
kijamii. Yes.
Unamsaidia tu kulingana na experience yake na masomo yake. Yeah.
Ukichaguliwa, kama Hon Kiongozi, naona hiyo jina imeingia sana, Hon Kiongozi Alumera.
yeah, Yes, yes.
Nini hicho kitu ya kwanza utaanza kufanyia watu wa Kaptembwa? Which plan do you have? The first plan ukiingia tu kiti hivi 2027, eh?
Yes, yes.
Kama hakuna competition, utaanza na nini?
yes, Jambo la kwanza ni tutaweza kuweka
especially kwa vijana, yeah, kwa wamama, kwa walemavu.
yes, Yes. So jambo la kwanza ni kuweka kamati ya kila department.
Yes.
So vijana tuko na kiti yao ambayo inaitwa youth empowerment. So lazima tukuwa na kamati ambayo itakuwa ina regulate na kucontrol any kind of opportunities ambayo ina land in that department. So tukizungumzia mambo ya youth empowerment, tunazungumzia mambo ya skilled labours na unskilled bado, because at the end of the day tunahitaji skillful opportunities ambazo zitaweza kusaidia hawa vijana ambao wamesoma kuweza kujiendelesha. So through that youth empowerment tutaweza kupea vijana nafasi ya ku-own items, empowerment, zinaitwa empowerment tools for work, ku make sure kwamba we keep them so much busy kulingana na ile uwezo yao. Ya pili, kwa zile jamii ambazo hazijiwezi, the vulnerables, tutaweza kuweka kamati pia ambayo kwa ushirikiano na County Government of Nakuru ku make sure kwamba nafasi zao za kikazi, kiusaidizi wameweza kupata.
yes,
Na kando na hiyo pia tuko na mashirika ya kibinafsi ambayo huwa yanakuja pamoja kuweza kusaidia hizi jamii. So through my partnership and collaborations, tuta make sure kwamba hizo mashirika ni mmoja wetu kama stakeholders wa Kaptembwa.
Yes.
Because hiyo itakuwa ni njia mwafaka ya kuweza kusaidia watu wangu wa Kaptembwa. Yeah, so the plan yenye iko pale ni kwamba each and every governor akiingia kwa kiti wanakuanga na the plan, 5-year plan.
Yes.
So within the 5-year plan, tuta make sure kwamba tumeweza kuscrutinize na kuangalia ni which areas whereby my people will get an opportunity to be in that government, to get a food at the end of the day, and also to personally develop.
Mpango ipi uko naye kwa walemavu?
Walemavu, venye nimesema, jambo la kwanza, tuko na familia ambazo zimeficha hiyo ulemavu. So jambo la kwanza venye nimesema ya kwamba through that partnership na stakeholders wa Kaptembwa, tuta identify hizi familia, ndiposa tuweze kuzileta kwa wazi, ndiposa waweze kusaidika through Departments of social services hapa in Nakuru County, because the county government iko na hizo departments ambazo zinasaidia walemavu.
yes, Yes.
Yes.
Aya, umeguzia walemavu, youth na wamama na watu kwa jumla.
Yes. Yeah.
Wewe kama kiongozi Alumera, mambo magani matatu uko most passionate about, eh?
Yes.
Kwa sababu unajua wadi ni mingi.
Yeah.
By the way, Nakuru iko na wadi ngapi?
Nakuru iko na ward 55.
55, eh?
Yes.
Ume categorize tu na ukachukua Kaptembwa, isn't it?
Yes.
Mambo gani matatu uko passionate nayo kama Alumera? Hata sasa bila county government unasema hii, hata sasa before niingie kiti hii, lazima nitembee na watu kwa hii na hii ingine na hii ingine.
Ninaitekeleza. Yeah.
Mambo matatu.
Yeah, jambo la kwanza mimi na impress mambo ya elimu.
Elimu.
Yeah, na nachukua fursa hii kumshukuru my mentor and role model, that is Reverend Pastor Alex Muhoro. He runs an NGO that supports the vulnerables and the most needy students.
Pastor Muhoro.
Yeah. Yeah, Pastor Alex Muhoro Maina. So yeye ako na program ambayo ina support the less fortunate na pia the needy cases in the community.
Yes.
Kumaanisha ya kwamba hii program yake ambayo mimi niko na ushirikiano naye, ambayo ninafanya kazi kama mfanyikazi wake, ambapo tuna saizi as we speak we are supporting the 17 schools across Nakuru Town West. 17 schools.
Yes.
Na hizi shule ni za kibinafsi na kipublic. So hizi shule tuna support watoto ma uniform, tuna make sure kwamba wanapata lunch, tuna make sure kwamba any other kind of support wanapata, vitabu, mipira, any kind of support ambayo inaweza fanya huu mtoto kuweza kuwa na the sharp mind na kutofikiria yale mazingira ambayo ametoka nyumbani. So akifika shuleni everything is sorted.
Yes.
Ambapo chakula iko atapata pale, baada ya saa 4 atakunywa uji ama chai. Saa 7 atapata chakula. Aya, ambapo akirudi kwa darasa kuna vitabu za kutosha, tuko na walimu wako pale wanamfundisha, desk iko sawa, yani mazingira bora kwa huyu mwanafunzi. So that hiyo ndio program ambayo ninarun. So nikichaguliwa, through that collaboration between him and the NGO, tuta make sure kwamba tunashirikiana kuongeza the support ile ambayo uwezo wake inafika, tuongezee na pia na MCA tuweze kusaidia mashule mingi ndio tuweze kufikia wanafunzi wengi.
Yes.
So hiyo ni mambo ya elimu.
Yes.
Yeah.
Before utoke hapo, shule hizi 17 ni za umma ama private, public ama
Yeah. Yeah. Yeah, ni umma na
na zote ni Kaptembwa?
Nimesema Nakuru Town West, eh?
Oh, West kwa jumla.
Lakini Kaptembwa peke yake tuko na shule za kibinafsi karibu shule 10, 11.
Private schools.
Private na public.
Oh, combined, eh?
Yeah. So tuko na shule kama Elingo Church. Tuna support, is a public school. Tuna support wanafunzi hapo. Tuko na mashule Grace Kid, tuko na nursery Nakuru Grace, yani mashule kadhaa.
Iko, sio? Aya, hiyo ni one passionate area, elimu.
Mashule yapo. Yeah.
Ya pili?
Ya elimu. Ya pili ni youth empowerment, ambapo ni ukiangalia katika the structure development ya Kaptembwa, we normally allocate funds for youth empowerment. So swali ambayo lazima tujiulize, hizi funds zinaenda wapi? So hatuko hapa kwa kuweka lawama, lakini to offer a solution ambayo itasaidia the long term. Si ni kweli?
Yes.
So the solution ambayo iko ni kwamba tuta make sure kwamba any agenda ambayo tuna put on table so that iweze kuwa implemented na ofisi, lazima tutaita watu tukae chini na to make sure kwamba chochote ambacho tunapitisha hao ndio wamepitisha.
Yes.
Inaitwa public participations.
Yes.
So tuta make sure kwamba hizi public participations watu very sober, very like minded, Wamekuja pale na kuweza kutoa maoni na ile hoja ambazo wangetaka kufanyiwa. For example, tuko na vijana ambao wako na ujuzi ya kutengeneza vitanda, kutengeneza milango, sio?
Yes.
Mtu kama huyo huwezi mpea machine za kunyoa, huwezi mpea ballast mixer, si ndio? Unampea kulingana Na wheelbarrow.
Na wheelbarrow.
So huwezi mpea equipment ambayo haiambatani Na skills zake.
na skills zake.
So hao wenyewe wakikuwa kwa mkutano watapitisha where their interest is, na hiyo ndio itapitishwa na we shall implement. So mambo ya ajira tuta make sure kwamba tumefocus na mambo ya empowerment na any other kind of opportunity ina come across during my leadership, nita make sure imeenda, nimechannel to the right person, yeah.
Hiyo ni mambo ya youth empowerment. The third one?
The third one ni mambo ya afya, kwa sababu tuko katika hali ngumu ya kimaisha. Vijana wanahangaika, wana vibarua wa mama zetu, mababa zetu, mapato yao huenda ni kidogo. So mambo ya afya tuta make sure kwamba, because tuko na afya center pale inaitwa Ronda Maternity, tuta make sure kwamba tumepush, tumeallocate pesa za madawa, yani services zote za medical ziko hapo, ndiposa mtu asienda pale kama amepata injury, kichwa inauma, yeye anataka kujifungua, hiyo all those kind of illness aweze kusaidika because of the good leadership ambayo tutakuwa tume structure. Yes.
Alafu hiyo swali tu ya afya, unakuta kwamba Ronda Maternity is like one of the major centers ya afya katika Kaptembwa Ward, isn't it?
Yes.
Na nimeona siasa ingine katika mitandao, huh? Ya one private hospital, mtu aliuliza, "Your view about this hospital ni nini?" Si ni kweli? Kwa nini haikuulizwa kuhusu Ronda Maternity? Kwa sababu ndio public. Ehe. As a leader, why do you think hiyo swali ilicome for a private but not a public hospital?
Yeah, ndio maana Yeah, nimesema the reason why unaona mwananchi analalamika ni kwa sababu of the poor
Without mentioning names. state
state and also the services.
Okay, of service delivery.
Yeah, service delivery. Because wakati ambapo the facility iko in good state na iko na good leadership, that is inaelekeza kukuwa na good delivery of services.
Point.
So failure to that ndio mwananchi analalamika. Maybe they have gone there once, twice, thrice, hawajasaidika. So that's why they opt kuenda to the private sector ambapo haja yake iweze kutekelezwa.
Yes, ili wapate service delivery, especially kwa mambo za kiafya.
Yes.
Ehe. Vijana bado wanakosa na wamama, these two groups, na ile group tulisema ya walemavu. Hii mambo ya access, kupata mapato, mikopo, bado ni changamoto kwa vijana. Naona hata uko na moja hapa, mpiga picha wako, na hata Jacqueline. Alafu walemavu, access to credit, eh? Na umejua land is a factor of production.
Yes.
Utaenda hata kwa hizi land buying companies ukute kwa client log yao eti kijana umri ya Mheshimiwa Alumera ndio hizi amechukua hizi shamba tatu imeshikana. Utakuta tu ni ojimbi, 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 wazee.
Wazee.
Utapanga nini kuhakikisha kwamba wamama, vijana, walemavu wana access credit kutoka kwa sources yenye we labda unajua, na pia wana access shamba, eh? Ile Wakikuyu wanasema magonda maguta maguta, shamba ile maguta maguta, si ni kweli? Utahakikisha aje hiyo group of people wameaccess hizi vitu?
Jambo la kwanza
Na pia jobs.
Yeah, jobs.
Kwa sababu tukienda on the flip side, utakuta some of the challenges your ward is facing is based on serious unemployment.
Yeah. So, jambo la kwanza, nimetumia jina like minded, eh? When two people or three or any kind of number wamekuja pamoja, ni Kwa sababu wako na agenda.
Wako na agenda.
Yes. So vijana 10, 20, 100 wakishikana ya kwamba we want to buy a certain item, inaweza kuwa shamba, gari, chochote, hiyo ni like minded. Walakini ni njia gani ama mikakati zipi ambazo wataweka ndiposa wafikie hizo goals? Because pia ukiseti goals lazima uweke measurable ones. So hawa vijana tunawahimiza hivi ya kwamba pia nao lazima wakuwa na bidii kidogo, na tunajua kwamba haiwezekani, lakini inawezekana, kwa sababu mimi kwa siku ninaweza afford kulipa shilingi 20, wewe unaweza weka shilingi 10, mwingine anaweza shilingi 5. So hiyo katika hiyo kikundi chao ambapo tumesema like minded, tuta make sure kwamba wamepata mafunzo, civic education, kuhusiana na jambo fulani, kama ni poultry farming, kama ni nini, jambo fulani, ndiposa iweze kuwa trigger towards a certain goal.
fulani
So kama kiongozi nita chip in kusupport ile effort ambayo wameweka kwa ground ku make sure kwamba wamesaidika. For example, the county government of Nakuru right now inapeana revolving funds. Hata governor launch, like this year amelaunch ya kwamba the youths and these self help groups, they can access funds through that kitty, na katika rate ya pesa kidogo sana, comparable to other creditors. So kama MCA nita make sure kwamba tumeongea na governor, hii rate ifanya nini, ipungue, isifinye watu kama hawa watu wa creditors ambao wanafinya watu, whereby ukikosa kulipa, ile mali ambayo wamekununulia inaenda.
Wanakujia nduthi.
Ile pesa ambayo umechanga, umekuwa ukilipa, Inazama.
Inazama.
Lakini kwa hii tutaweka mikakati to make sure kwamba zile pesa ambazo mtu ambaye amechanga hapo na ameweza kukopa kwa jambo fulani, hizo pesa wapate at the lower rate. Yes.
And that means they are wako arrogant towards vijana ama wamama ama wenye wamekopa, si ni kweli?
Yeah.
Na hii pia inachangia psychological state ya vikundi fulani. So utahakikisha kwamba rates ziko chini.
Rates ziko chini ama policies ambazo hazifinyi mwananchi. Na pia tunaeleza wananchi the importance ya kukopa na kurudisha, because unakopeshwa, you do something with that funds, alafu ikusaidie wakati ambapo wewe unaregesha.
Not forgetting eti busaa ni tamu sana upande hiyo.
Ndio maana nimesema ya kwamba civic education is key. Na ndio maana nimesema kuna mashirika mengi sana ambayo yana offer those kind of civic economical empowerment educations.
Ndio hii elimu before upewe,
kwanza ufundishwe mbona unachukua hizi pesa.
na Unaambiwa mpaka yani hatua inaweza chukuliwa ukimess na pesa.
Ukifail to do this. Yeah.
So that means there's a possibility many financial institutions wana offer pesa kwa vikundi na hakuna elimu ya kutosha.
Hakuna elimu ya kutosha.
So mtu leo napata pesa, ninakesha town.
Anakesha town ama mahali popote penye atakuwa. Yeah, so wakati ambapo huu mtu tumempea mafunzo ya kutosha, hii ni chanzo ya yeye kudevelop. Si ndio?
Na pia anapewa links hii pesa, possibility areas, fanya hii na hii na hii.
Anapewa links, yeah. Hii na hii na hii.
Ah, na iko na returns nzuri.
Yeah, because huwezi fungua biashara kwa sababu Ojimbi ako na studio ama ndugu yangu ama dada yangu ako na duka, hata wewe unataka kufungua duka.
Ama ako kwa mitumba.
Ama ako kwa mtumba ama anauza mbao. So lazima wapate elimu ya kutosha kabisa, na akifanya uamuzi ni uamuzi tosha. Yeah.
Aya, mambo ya maguta maguta.
Yeah. Mambo ya jobs, venye tu nimekueleza hapo from the word go, ni kwamba hii county iko na opportunities mingi sana.
Really?
Many.
Eh?
Many. Hata nimeingia hapa nikaona opportunity.
Ehe, a big one.
Big one. Ninaona unahitaji watu wa mkono, nini. So tuko na investors ambao wanahitaji wafanyikazi.
Lakini kwa sababu kiongozi hana ushirikiano mzuri na yeye na hawa watu, hizi job opportunities zinafanya nini? Zinapotelea. Sawa? So ukiunda good environment kwa investors ama the government of the day, utakuwa umecreate opportunities kwa watu wako. For example, governor akiandika wafanyikazi nurses hapa, uko sure haezi niita mimi kama MCA kwamba nafasi ziko hapa tano zako ama 20? Si ziko?
Kama kiongozi mwenzake na pia kama mko in good books.
Yeah. Si ndio?
So kwanza unamaanisha sana hiyo good books.
Sasa atakupea? Yeah, si ndio? Ya kwamba na si tafadhali, because hizo opportunities ziko under the CIDP. By the way, hata nimekumbuka hiyo document, hiyo CIDP.
Document. CIDP.
Because hiyo ndio imebeba everything. Ya kwamba kama governor anataka kuongeza wafanyikazi fulani, iko well articulated hapo. Kama anataka kuongeza, for example, hawa public service, hawa kanjo, si wanaandikwa every year? Kama kiongozi, I will demand for those positions na tuweze kusaidia watu wetu. So kuna wale ambao watakuwa kanjo, kuna wale ambao wataandikwa kama clinical officers, kuna ambao watakuwa kama environmentalist, tuko na engineers in this town, tuko na ECD teachers. So hizo opportunities zote, ikuwe ni permanent or pensionable, permanent or casualties, tuta make sure kwamba we push for those positions.
Ebu elezea hapa kwa job creation hapa. Kuna vijana wengi wenye wamefanya nini? Vijana wengi wenye, kuna vijana wengi wenye wameanzisha biashara zao vile tu unasema, eh?
Yeah.
Wameanzisha biashara zao. Alafu Big Brother, county government, through the enforcement unit, wameharass sana wafanyibiashara mpaka wamefunga, wengine wame give up because unapambana na mambo ya bank loan upande ile ya sacco na enterprise yenye wamekupea pesa. Kanjo pia ikupea amani hapa. How will you ensure this? Kwa sababu watu wengi, mi ni mwandishi wa habari, tunapata hizi vitu tukitembea, si ni kweli?
Yes.
How will you make sure pia kuna uhusiano mema kati ya wafanyibiashara? Because vile tu mimi I can create very many job opportunities kama mfanyibiashara, ni employ vijana kadhaa kama 15. Kama niko harassed nitafunga.
Yeah, utafunga.
Nitafunga ama nipunguze ama nihame, si ni kweli? Utahakikisha aje kama kiongozi, being that hii vitu pia mnachanganua kule kwa bunge?
Yeah, so tuko na makamati mingi sana katika bunge, na hiyo kamati ya hao enforcement officers, tuta make sure kwamba tumeketi chini kama viongozi na governor, because yeye ndio mdosi, si ndio?
Yes.
Ku make sure kwamba hizi sheria zisifinye mfanyabiashara, because wakati ambapo mfanyabiashara amefinywa, hata ushuru ya ambaye anausanya katika hii county itapungua, because kuna high chances mtu kuhama na kuenda ama apunguze wafanyikazi. Na the other side, sisi kama viongozi tunang'ang'ana vijana wetu waweze kufanya nini?
Kupata jobs.
Kupata jobs. So tutaunda good rapport na serikali ya hiyo siku ku make sure kwamba wafanyabiashara wetu wasifinywe. Ndiposa waweze ku create more
job opportunities.
Yeah.
Hapa kwa mashamba. Je, kwa hii vikundi vitatu? Because umejua wanaume wanatumia hizi ownership status zao kuaccess a lot of money opportunities. Wamama hawana, vijana hawana, walemavu hawana, na ndio majority. So una depend kwa ojimbi mwenye pia ako na mahitaji mingi. Ukimwambia unipe hapo 15,000 nianzishe biashara ya mboga nini nini, how will you make sure hii access to land?
Yeah. So
not forgetting eti wamama, vijana, mzee pia unangojea afanye inheritance, anawaambia, "Mnataka nikufe?"
Utugawie. Okay, umeanza maombi chafu. How will we deal with this? Because we ni kijana, na vijana watakuuliza maswali kama hayo.
Yeah, ni kweli. So nikirevert to the main message, nimesema ya kwamba tukiempower vijana na wamama na civic education, hiyo ni jambo, chanzo kubwa sana ya hao kusaidika, whereby hizi pesa ambazo watakuwa wanakusanya katika vikundi zao, tuta make sure kwamba wame access good credit, ndiposa waweze kufacilitate them kununua shamba. Yes, kununua shamba, that's the main point ya kwamba wanunue shamba na waweze kugawana. For example, kama kikundi iko na watu 15 na wamepata shamba, seme Ngata, Ng'ambo, mahali popote penye watapata shamba. So wakishanunua, katika hiyo njia yao ya kurudisha na kukopa, hiyo itachangia ku own the land baada ya siku. Yeah. Na pia kesho mzee akisema ya kwamba niko na kashamba kangu mahali fulani, pia mama ama kijana anasema pia mimi niko na shamba mahali fulani. Yes.
So inaenda draw.
Ni draw. Through the civic education. Na hapo ndio nina stress so much, because bila civic education to the people, pia tuko na high chances yao kumess.
Great, eh?
Yeah.
Kuna the girl child, eh?
Yeah.
Issue ya hii period poverty, wiki moja unakuta mtoto msichana amekaa nyumbani, wengine hata ina spill to 2 weeks, isn't it, eh?
Yes.
Program gani utakuwa nayo in place tuhakikisha kwamba girl child katika Kaptembwa Ward stays in school? I know kuna program ulianza kwa kusema hii yenye mna implement na Pastor Alex, eh?
Yeah.
It is very good, isn't it?
Yes.
How will you make sure that the girl child stays in school as much as possible?
Yeah, through the collaborations with those non-governmental organizations, we shall partner with them to make sure kwamba girl child asikose hizo sanitary towels. And of course, saizi as we speak tuko na reusable pads, whereby as the government of the day that day tuki allocate pesa za kununua hizo sanitary towels, huu msichana hiyo sanitary inaweza mserve for 4 years.
Reusable.
Reusable pads. So baada Yeah, so before Ni for 4 years.
That's very good, eh? One for how long? One.
Yeah, the two, okay, ni package, eh?
Ni kit.
Yeah, ni kit. So through that hiyo kit tuta make sure kwamba wamepata mafunzo on how to use and yeah. So tukiallocate pesa from the ward level, tukiallocate pesa ya kununua hizo The kits, itasaidia wasichana wengi sana.
The kits. Oh, that's very good, eh?
Yeah. So that is what is in my mind. And also that's the program we are partnering na Pastor Alex to make sure kwamba wasichana wetu wana remain at school. As we speak, there is that enrollment iko huko chini. Yeah.
Inaendelea.
Inaendelea. Yeah. So na hiyo napongeza sana Pastor Alex for supporting my people, because that is now my people. Yeah.
Are you aware kuna ward fund?
Yeah.
Kaptembwa inapata ngapi?
Yeah, the ward fund, so far saizi we are receiving 42 million.
Are you serious?
Yeah, very serious.
Per year?
Per year.
Hiyo ni pesa MCA ana manage?
Yeah, that's the pesa ambayo ana manage. But
Hii but sasa before uende kwa but, we utatumia hii pesa kivipi?
Yes.
Ndio tuambie mahali amefail.
Ndio So hizi pesa tuta make sure kwamba tumegawana hizo pesa kulingana na maendeleo ya siku. For example, lazima stima zetu zikuwe maintained, mitaro zetu lazima zikuwe maintained, barabara zetu mbovu, hizo feeder roads lazima zikuwe maintained. Youth empowerment, hizo za kununua empowerment tools, zinaitwa tools for work, zimenunuliwa. Hospitali madawa ziko, ECD classes zimejengwa. Hiyo program ya uji ya kusupport watoto wa ECD, tuta make sure kwamba hizo pesa zinafanyika. So process number one, nita applaud, so nita impress kutumia public participations.
Public participation.
Yeah. So that is where the allocations comes from. Yeah. So,
Yani maoni za mwananchi.
Maoni ya mwananchi na
Si eti umekaa ofisi na
ati na kalamu na karatasi ama na watu wako.
ama kwa VIP lounge ya hoteli moja hapa, VIP lounge.
So nita make sure kwamba each and every department ambazo ziko hii Nakuru County nimezifuata to the latter.
Implementation.
Implementation.
Ya fedha ya mwananchi.
Nitazifuata because hiyo ndio the main role yangu.
Na hii 40,000 40 million.
As an 40 million. Yeah.
Bursary ya MCAs wanapeana haiko hapo?
Iko.
Kwa hiyo 40 million ndio MCA pia anatoa bursary hapo ndani.
Yeah, Hapo ndani. Because ndio maana nimesema public participation. For example, kama sisi Kaptembwa, the MCA of the day anapeana 4 million to 5 million bursary. Then governor ana top up like 3 or 4 million, so the total funds za bursary zinajaa 9 million.
Per annum.
Per annum. Hiyo ni bursary ambayo inasaidia watoto. So kwa hizi pesa ndio maana nimesema I shall embrace kutumia mwananchi.
Let me ask you another question as a leader.
Yes.
Constituency level pia iko na funds.
Yeah.
Are you aware, in law or out of law, but in law, that a constituency fund should not fund college and university students? CDF haitakani fund college na university?
No.
As per your knowledge or as per the law?
No, it needs to support because that's the main task ya bursary, to support the less fortunate, the needy students within that constituency. So inaweza kuwa ni high school, secondary, college or university.
And kuna counties, eh?
Yeah.
Kuna constituencies within Nakuru zenye you are aware I support college na university.
Yeah. Yeah.
What's your take on this as a leader? Because sisi kama wanahabari tukitembea, kuna wazazi vile wanalia na wanaona pesa hapa. Na college money umejua ni big.
Ni mingi, yeah. Ni ukweli. So let me give you an example. As the MCA nimesupport mtoto maybe ako form 4 during my first term, my first year In office.
in office.
So the second year huu mtoto amepita mtihani, right?
Yes.
But background haiwezi mfacilitate.
Si favorable.
Si favorable. Are you telling me that nikose kumsupport through the bursary way, nimwachilie tu mtoto aende?
You have to come in.
Yeah, so mimi siwezi ingia hiyo time, sitaingia mfuko yangu. I will use the kitty to support the student because hiyo in part and parcel of my manifestos.
I don't know your political affiliation, huh?
Yes.
But kuna MPs hawapeani money kwa college na university. That's why I wanted your comment on that iende in the record. Hatujaita jina ya mtu.
Hatujataja mtu. Mi nimesema hivi ya kwamba kama kiongozi lazima ujue ni nani ambaye una support. Usije ukasupport mtoto akitajiri na kuna mtoto kimaskini hana chochote na
Eti HELB inawa support.
Yeah. Umenipata?
Nimekupata.
So we need as a leader or leaders, we need to
be rational.
Yeah, to make sure kwamba we support those students.
I get your point, eh?
Yeah. Yeah.
Kuna swali hapa ya ufisadi.
Yes.
Mnakuwaga wazuri tu hivi sahii mkitafuta kura. Mkishaingia huko, mkishakula Bible, inasema mnakula Bible ama mnakula Quran.
Kiapo.
Kiapo.
Yeah.
Mna change. Ni kiapo inachenjigi mtu ama ni environment ama ni status na kioo ya gari inakuwa tinted? Tutaki tuende huko. But the point is, what's your view kiongozi apatikane ame misuse public funds, achukuliwe hatua gani?
the public Nimesema the character of a person inabaki kuwa the character even in the office. So kama mwananchi wako na good position to elect a good representative ambaye atawafanyia kazi. So kama tabia ya mtu ni mbaya, kumaanisha hata ukimpea kitu amanage, ata misuse tu.
Kama tabia mtu ni mbaya.
Tabia ya mtu kama ni mbaya haswa, Kwa mambo ya kifedha.
Na
Because hii public funds inamaanisha si ni pesa tunazungumzia?
Mali ya umma.
Ya mali ya umma. So tabia ya mtu ikiwa mbaya mbaya kabisa, hiyo inamaanisha kwamba hana nafasi ama mwananchi hana haki ya kumchagua.
So that means tukichukua kioo tuangalie hivi, kiongozi, inamaanisha nikikuwekea hii kioo hivi, si unajiona?
Yes. Yeah.
So kama tabia yako ni mbaya, nigeuze kioo kwangu.
So kama tabia ya mtu ni mbaya,
Kama mwananchi mwenye alikuchagua.
Kisiasa, inafaa huyu mtu asiingie kwa ofisi because mtasumbuana. Wacha nikupee mfano kama chama, right?
Yes.
Tumefungua chama ya watu watano, lakini si tunajua Ojimbi tabia yako ni mbaya.
Chama gani ya kufanya self help?
Hii self help group. Sawa. Tunajua Ojimbi tabia yako ni mbaya.
Ojimbi ni kigeugeu.
We ni kigeugeu, ukipewa pesa kidogo una misuse, alafu unakuja na vipindi re.
Aminiki.
Hapa
Ikiingia tu hivi ni trip.
wewe unaanza vipindi. Wewe unaleta vipindi. So hauwezi chaguliwa kama chairman. You cannot be an official to that chama.
That project.
Hiyo project hautakuwa. So mwananchi haswa kwa hizi kura ambazo tunaenda, tunaomba ya kwamba wachague mtu ambaye ako na tabia njema even to the community, because we are coming from somewhere.
Na
That community imeturaise na inajua tabia ya mtu.
Na in case apatikane, hatua gani achukuliwe?
Yeah.
Kwa sababu ikikuja hapa kwa ufisadi, naona kuna wananchi hawana, wanasema tu serikali, serikali, serikali. Na serikali ni nani?
Yeah.
Na mlichagua Ojimbi mkaweka ofisi.
Yeah.
Ojimbi tulijua tabia yake. Na umejua, na anajua kutulisha wakati wa kampeni.
Before. Yeah.
Sisi tu tunakushtukia ame sell through. Akiingia ofisi hivi tunaanza kulia. So bas mtu amisuse 40,000 ya Kaptembwa Ward.
40 million.
40 million. Achukuliwe hatua gani?
Jambo nikisupport hiyo ni ya kwamba wakati ambapo tuna allocate hizi funds, kumaanisha kutakuwa na engineers, kutakuwa na contractors wa kuimplement hiyo project. So mimi kama the overall oversight person, nita make sure kwamba nimefuatilia kwa undani sana.
Yes.
For example, tunataka kujenga darasa la ECD. Kaptembwa Primary.
Yes.
For example, right? So ni jukumu langu mimi kujua engineer wa hiyo project ni nani na contractor ni nani. So wakati ambapo nita follow all the due processes, ni ku make sure kwamba hiyo project imefanyika 100%.
100?
Percent.
Yes.
So failure to that, mimi nitarudi, because nitarudi kwa bunge na kwa hiyo kamati ambayo ilipitisha kwamba hii project itapewa contractor fulani na engineer fulani. So nitauliza, hii project imekosa kuwa implemented at this stage ni kwa nini?
Yes.
Mbona huyu mtu hajaajibika? So huyo mtu ndo tutafuata. Yeah, huyo mtu ndo tutafuata, tumuuliza, the county government paid you this kind of money for a certain project, why now iko stalled?
Yes. Why is this project stalled?
Yes. Yeah.
Josephat anauliza.
Yes.
Josephat Okemwa anatoka, I think, one of the areas hizo umetoka. Naona swali imekuja hapa, Josephat anauliza eti, what qualification do you have, bwana kiongozi, ili tukupee MCA wa Kaptembwa? Ameandika in bracket education.
Yeah. So I have a degree in political science.
You have a degree
Yeah. So that's my level of education. And also I have enrolled to do international relation to further my studies.
In master's level.
Yeah. Yeah.
So Josephat, ndio hiyo umejibiwa pale. Kiongozi hapa ako na bachelor's in political science, ha?
Yeah.
So I think amepita hiyo threshold. Umejua huyu ni Msikilizaji na mtazamaji mwenye I think ako concerned kwa sababu anajaribu kufuatilia vile una package maneno, anaona hizo vile unazipackage kweli ziko packaged.
Yeah.
Umejua kuna kiongozi huwezi fuatilia ukute hii ndio kichwa ya maneno na hii ndio mkia ya maneno. Ya mkia ya maneno. You are raising a point. Before umalize, kuna swali pia imetoka hapa kwa Angela Gadu, anauliza, why should we trust you with our votes?
First, it's God's time.
It's God's
time.
Why should we trust you with our votes?
Yeah, it's God's time. And it's the will, it's the urge of the people. So mimi ni msukumo fulani, ni msukumo kutoka kwa mwananchi. Yeah, mimi juu mimi singeamuka tu asubuhi kusema nasimama. So I have been consulting so many people across Kaptembwa. And by the way, Kaptembwa has got so many villages. Yeah, we have Pondamali, we have Jasho, we have Sewage, we have Posta, we have Kibe, we have Sokomjinga, we have Deep, we have Deep iko side ya Posta chini.
Deep iko na wapi? Oh, Posta chini.
Posta chini. Tuko na Nakuru West.
Ukielekea kwa mto huko chini.
Yeah.
Huko ni deep.
Huko ni deep.
Okay. Ufiki daraja ama hiyo area yote?
Hiyo area ya Yosieko huko chini, huko ni Huko ni deep.
Yes. Deep.
Then tuko na Posta. Tuko na nimesema Pondamali, Jasho, Olingo Church huko chini. Tuko na Checkpoint. Tuko na Kibe. Nakuru West.
I get you.
And technology. So all those villages, nimeconsult each and every
Technology yenyewe
technology. Kuna those people living in those areas.
Hii mahali kreta mashimo shimo.
Hapo penye Yeah, huko penye kulikuwa Yeah.
Hiyo ni hiyo area. Hiyo Githima side hiyo.
Yeah, huko mahali penye tuli experience hiyo fault line.
Na ninaambiwa kwamba Githima Shabab imeenda, eti Githima ni Shabab.
Yeah, Githima ni Shabab.
Oh, hiyo ni demarcation, ha?
Yeah.
So umesema Kaptembwa iko na 7 villages.
Iko na 12 villages.
12 villages.
Yes.
You wanted to say something about villages.
Yeah. So kwa hizo villages, at least I've engaged like 30% or 40% of people living there kwa njia moja ama nyingine. And Makiu nimesema there is a program that nina run huko chini through the initiative ya Pastor Alex. So hiyo inafanya nina reach so many souls, so many lives na change through that program. So why should you trust me? Because there is something I have been doing to the community. And that's something ndio watu wamesema, no, we need you now to upgrade you so that you can help or support further going forward. Yeah, and that's why nikasema najitokeza.
Unajitokeza.
Najitokeza tusukumane na ama jamaa, ni push agenda ya mwananchi, because mimi na push agenda ya mwananchi ya kwamba they need more support. Yeah.
They need more support.
Yeah.
So Angela, I think akisema why should we trust you with our votes, vile umemweleza eti kwa hizo villages at least kuna projects unafanya.
40% of people have engaged with them.
Wanasema mheshimiwa simama.
Simama. Yeah.
Why should we trust you with our votes? Mheshimiwa simama.
Simama, mheshimiwa simama. Because one, you understand the challenges that we are facing currently. Because hata we mwenyewe umeumia kwa njia moja ama nyingine.
You grew up there?
Yeah.
In Kaptembwa?
I was born in Kaptembwa. Nikasomea pale Nakuru West Primary. Nikaenda hapa Menengai High School.
Nakuru West ni ya Mother Kevin hapa kando?
Nakuru West iko hapa juu, hapa Muslim juu.
Oh, Muslim, eh?
Yeah.
Oh, Muslim pale juu.
Muslim hapo Zimeshikana.
Zimeshikana.
Lakini lazima utapitia the other side Ya Glanis.
ya Glanis. I get you.
Uingie hapo Yeah.
Naiona.
So ni mimi nimelelewa hapo.
We ni product wa huko.
Mimi ni product hapo, nimefanya biashara hapo Kaptembwa. So I'm living there. So nimesema tu watu wako na ufahamu wangu.
Yes.
Yeah.
Because Ya ndani kabisa.
Ya ndani kabisa.
Kuna mtu anaweza nipata na anipe story yangu ya zamani na niseme nakujua ama aseme nakujua. Yeah.
Wacha nikuulize jambo ingine hapa.
Yes.
Na maswali naona zimezidi kukuja.
Yes.
Political party ama hiyo it is too early, tutoke hapo.
Yeah, saizi nimesema kwamba wacha nikuwe neutral because pia kwa ground kuna mtu anasema, "Bro, usi make a stance saizi." Yeah, because naweza ingia chama yote as I speak, naweza ingia, naweza join any party as I speak right now, but there is other masses yenye mimi sijareach, sindio?
Yes.
So nita make sure kwamba nimejaribu kulisten to the grounds further, mwananchi mwenyewe aseme, "We would like you to vie through this ticket." So nikiingia pale, mi naenda na watu.
So wewe sahii bado unachapa kazi?
Nachapa kazi kabisa, mia kwa mia. So hiyo wave mwananchi atakuwa amefeel through my leadership, atasema, "We would like you to vie through this chama," na nitaenda.
Na bado kuna options zingine kama indi.
Independent. So nikienda nikichoose- Chama si priority as for me right now, wacha ni hold.
So chama si priority sahii?
But come next year, because kutakuwa nao na affiliations, mwananchi, because mwananchi ataniambia, "Bro kiongozi, we want you to vie through this ticket." Nitaenda, na nikienda, kwa sababu niko na watu, nitapita.
Bwana kiongozi, kuna jambo hapa na ndio maana iko affiliated na hiyo issue ya chama, iwe independent, nini nini.
Yes.
Ukiingia kwa kiti hivi, unaingia either na independent ama chama fulani.
Yes.
Kuna hii issue eti party stand. Sometimes na most of the cases unakuta ya kwamba inaenda hata against matakwa ya wananchi, na hii you are aware of, in many cases.
Yes.
Na mpaka saa ingine unakuta kuna serious conflict between governor, between MPs, between senator. So kuna vita, na vita inafikaga mpaka kwa assembly, na unakuta kuna mirengo mpaka assembly hapo, kuna miereka.
Yes.
Eh?
Yeah.
How will you handle this? Kwa sababu hatuwezi funga macho na hii jambo inafanyika, you are human. Ili usisahau wananchi wako wenye walikutuma, your employers, wenye walikutuma bunge. Umeenda mumeingia katika vita at the expense of service delivery.
Delivery, yeah.
Imefanyika mpaka hapa kwetu.
So mimi nasema hivi ya kwamba the moment you have got the heart of the people that you represent, you will always be there for them, because wakati ambapo wamekutuma pale, they won't be everywhere wherever that you'll be, eh? So anything that inaweza wafavor, eh? Kuchange life zao, lazima I stand firm, even if ni chama, nitashika microphone ama nishike wherever, niseme, "No, this is not what my people told me to do that," na nita make sure kwamba nimeifuatilia to the later. Yes.
Na wakati kuna political differences, eh?
Yeah.
Ile ya ukweli kabisa, unaona tu governor aingiani na speaker, speaker aingiani na majority leader katika bunge. Hapo utakuwa na unaona tu hata kama committees, eh?
Yeah.
Na unaona tu hii kitu ina interfere because kuna budget inatakana msome ndio pesa iwe released iende isaidie hii mambo yote unasema, hata funds ikuje kwa ward.
Kwa
Na unaona kuna ni serious.
So wakati ambapo una prioritize mwananchi, nimesema kwamba hivyo hiyo ndio itakusukuma kufight for whatever that it takes. For example, let me use Ronda Maternity, right? Ya kwamba there is we want to buy the ICU machine, for example, or maternity equipments, right? Lakini whoever that was given the contract to supply the equipments ameingia nyasi, right? For example, ama there is a certain character ambayo amekataa kuidhinisha the implementation ya nini, ya hiyo kazi.
What next? I will have to push for that.
Na ina affect ward yako.
Ina affect, yeah, ina affect because
Unasikia kuna issues za casualties huko.
yeah. So hiyo ndio itanisukuma hata shati mtu atashikwa.
Juu sasa utafurahisha nani uache nani?
Yeah. So jambo la kwanza mwananchi. Mwananchi. So anything affecting or inaenda kwa direction ya mwananchi, hiyo ndio tutasupport. But the rest is a story. Yeah.
Bonaventure Isoso anauliza, Mheshimiwa, according to you, eti ward gani katika Nakuru County ndio ina perform vyema zaidi?
Yeah.
Ward gani? Kulingana na assessment yako
From Nakuru Town West,
yenye sisi kama watu wa Kaptembwa tunaweza jifunza kwao.
Kuna ward like Shabab, that guy is doing awesome. And pia ni kama ali understand the assignment of the people that he represents.
Unasema Wadhiai
Yeah, that is the Shabab.
ana understand
Whatever the people ya mwananchi.
hii assignment yake.
Yeah, because ana engage sana. Na hata you can see, compared to other wards, that guy is working. Yeah.
So Bonaventure, sikia hiyo story.
Yeah.
So
So from Nakuru Town West, Shababu benchmarking. Yeah, yeah.
Nakuru Town West.
Yeah.
Tuseme tu ndio Boni asikize zaidi.
Yes.
What is working better there yenye watu wa Kaptembwa wanaweza sema kwetu ni hivi, lakini bas vile Mwesha anasema kuhusu Shabab bas kwa mfano.
Nimesema kuna engagement ya watu.
So engagement ya watu, that means issues za public participation nachukua serious.
Yeah. Yeah. I was very serious. Very, very, very serious.
Mwananchi ndio kuamua.
Mwananchi ndio kuamua. Mambo ya elimu hiyo kupeana bursaries. It's well planned. Transparency iko hapo. Mia kwa mia.
Yes.
Because ako na plans ama programs ama ways zenye ameweka ku make sure mwananchi wake amefeel ya kwamba huyu ni kiongozi ananipea 5,000, 10,000, 20,000. Yani una feel tu kiongozi kabisa, comparable na other wards.
I get you.
Yeah. So kwa mambo ya elimu
Ako juu.
anapanga watu wake vizuri. Because hata kuna watu, kuna mwananchi wa Kaptembwa, hata Baruti wanaenda mpaka kwa Wadhiai kusema tunataka utusaidie na basari because of the plans ambayo ameweka.
Mambo ya elimu. Yes. Utusaidie. By the juzi tulikuwa
Hata kikazi, hata hizi casual jobs. Because ye si nimekwambia ako so much engageful. So umse kuna watu wanatoka from other wards kwenda kufanya hizi kazi, ku unlock hizo logs hizo za drainage. Yes, kuna hizo kazi za mtaani hizo za usafi.
Yes.
Ana engage so many people kwa njia moja ama nyingine. So comparable to other wards. Juu ukikuja Kaptembwa hakuna
So jamaa ameelewa, huyu kiongozi ameelewa assignment yake.
assignment ya mwananchi. Yeah.
Oh, I get your point.
Yeah. So that is what I'm advocating for.
Yes.
Ku make sure kwamba pia mimi mwananchi wangu, whatever that amenituma nifanye, nifanye hivyo tu.
Brian Nyabuti anauliza Mweshe, what has been your worst experience in politics? Worst experience That you feel should never happen again.
Worst. Betrayals.
Betrayals.
Yeah.
Kivipi?
Sometimes nimesema, na hiyo ndio kitu inavunja vijana roho sana, na mostly inaenda mpaka mtu anakuwa anaenda depression. For example, kuna vikundi ambazo zina support waheshimiwa kuingia, because as you walk this journey unatembea na different type of people. Kuna ambao watakuwa on the security wing, kutakuwa na wengine watakuwa kwa communication team yako, kuna wengine watakuwa advisors, kuna wengine kwa kuombea, even the clergy. So wakati ambapo umepata, now you feel that these guys chenye walikufanyia haifai waendelee kufanya, and the ones that supported you while you are very low. So opportunity ikitoka from that table, mtu anakuja anakuuliza, nimesikia kuna walimu wanaandikwa ECD na mimi nimesomea na nilikuunga mkono mheshimiwa. Eh? So instead of turning the eye on her or him, Umsaidie na umuuliza, na by the way, hii ni opportunity ya kwanza, tick, unaweka hizo karatasi chini ya meza. Do you think huyo mtu atakusaidia kesho? Eh? Na so many people, it has happened and it's happening. So betrayal.
Betrayal.
For example, another example, mwananchi amekuambia, so sahii tunaomba through different manifestos. So mwananchi akuwe convinced, persuaded na mimi ya kwamba ajenda zangu ziko sawa. Si atanipigia overwhelmingly kabisa.
Umemconvince.
Nimemconvince, nimempersuade kukuja side yangu. So ile agenda ya education ambayo niliprioritize, si ndio? Nifike hiyo siku niume kona.
Serious corner.
Serious corner. Huu mwananchi ata feel like, mazee, huu msee alitudanganya, huu msee afai hata kunikaribia.
Eh? Yes.
Na that's why unapata kuna kama apathy. Ukiangalia siku ya kupiga kura, voters saa zingine zinarudingi chini certain area. For example, kama mimi kwa polling station yangu ya Kaptembwa Primary, maybe last time wenye walipiga kura ni 10,000, but next time ukienda ni 7,000. Where are these 3,000 people?
Na si eti actually more voters have been registered.
Yes.
Na hata kama kuna vifo, haifiki hiyo namba.
Haifiki hiyo namba. Kwa nini?
So watu wamepigika.
Betrayal. Wamepigika.
Na nani amewabetray? Their leader.
Their leader ambaye aliwachagua. Yeah.
Na wewe je, by the way, sikuuliza hii. This is your first time to be To aspire to be in the ballot.
Yeah, my first time. Yes, my first time. I have been supporting people.
Yes.
Anapita na hiyo shughuli inaishi hapo.
So ile story ya betrayal.
Betrayal, umenipata? So to me, I think the governor had a golden heart. Akani accommodate.
Na bado uko kwa system?
Niko hapana, nilitoka.
Contract ilisha.
Mimi nilitoka.
Okay.
I resigned, nikajoin the NGO.
Okay, join the NGO world.
Yeah.
Then just on the same note, eh?
Yes.
Kwa hii muda umekuwa katika siasa, sasa umeanza kutembea tembea sana, sio?
Nimetembea zaidi.
Wewe betrayal yenye nakuuma ni gani ukiwacha mwananchi?
Betrayal ni
Ndio tujibu Brian both sides, eh? Mwananchi feel betrayed, na wewe sasa kama kiongozi, kwa hii safari yako tu ya kumobilize watu na kuwauzia agenda yako, ushawahi feel betrayed in any way?
Yeah, there was a day somebody called me to organize a meeting.
Yes.
And then after organizing a meeting, actually he told me that he needs to speak to like 500 to 1,000 people. So I organized the event.
Ukamobilize vizuri sana.
Nikamobilize kabisa kabisa, watu wakakuja.
Ground ikaamuka.
Wakaamuka. Later on, the guy switched off the phone and it was very sad. Because sasa mtu anakuambia, "Okay bro, mi nimeshinda hapa the like 4 hours, 5 hours, 6."
Na alifunga shughuli zake.
Afunga shughuli yake, amekuja.
Na kweli yako hapo. Na alikutii.
Ametii whatever that I'm speaking to him or her. Lakini inafika mahali ati kiongozi ashiki simu.
The man of the match.
Boss, hiyo nakwambia ni mbaya sana.
Hiyo picture.
Ni mbaya. Usipokuwa na lugha mzuri ama uhusiano mzuri na hao wenye umeita, hata kupigwa utapigwa.
That's too dangerous. So hizo some of the betrayals.
Betrayals. Na ni mbaya sana.
Ushaona katika hii na ni funzo.
Ni funzo. Ni funzo sana. Na mimi singependa mwananchi wangu experience that thing.
Yes.
Yeah.
Again, again.
Again, again.
Wacha tuchukue break kidogo, tukunywe kopo la maji. Tuchukue break ya dakika 5, alafu tukirudi tutakuwa tunazama zaidi. Ikiwa balozi mtazamaji ni saa 1 na dakika 17. Wacha tuchukue break kidogo na kiongozi na timu yake, alafu tunarudi muda usiokuwa mrefu.
Asante.
Balozi, kula ngoma ya Bana ba Cameroon, Sam Mangwana.
Mes chers amis, ma musique est faite pour vous prêcher la vérité dans l'amour. Et sur ce, je m'en vais vous dire qu'en s'aimant les uns les autres, on finira un jour par se comprendre pour pouvoir vivre en paix. C'est pourquoi ma tournée au Cameroun m'a inspiré et j'ai pu sentir l'accueil des mélomanes et mes amis les journalistes, combien l'amour réunit les hommes. Je remercie le Cameroun de m'avoir inspiré.
Yaoundé, Douala, Garoua, Ngaoundéré, Bertoua, Nkongsamba, Bafoussam. Allô, allô, Abena. Radio Bafia. C'est ça. Aha. Banalo baye. Dantitongo, poisson à la braise.
Joyous Music.
Aha. Aha. Yeah. Yeah. Oh. Oh. Na, na. Mr. Brosa mie. Mr. Brosa mie. Oh. You. You're my boo. Siogopi anybody. Oh, kwani what I do? Yeah. Siogopi me, siogopi anyone. I don't care, for I know uko nami every day. Utanipa nguvu ya kusimama tena, utaniinua, sitozama tena. Najiamini, najizatiti kwako ewe Mola, kwani we ndiwe muti, my everything. Sina mwingine ila you, you. Ndio maana mi naimba you tena tu, tu. You're my only boo. Ndiyo maana mi na sing. Oh, ndiyo maana I believe. I know you're my all, you, you, you. You're my boo, and it's true. Siogopi anybody ila you. Yeah, siogopi anybody. Kweli hata iwe nani, mi najua jemedari yuko nami. Oh, watafanya yote kwa waganga watakesha. Siogopi mie, ninaye ambaye ndio muweza. Amenishika mkono, akanishow usiogope, niko nawe kaka bro, jikaze, mimi ndio msema yote. Siogopi anything, siogopi anyone, hata iwe mababi.
Joyous Music.
Niko naye jemedari wa maisha yangu. You, you, you. You're my boo. Siogopi anybody. Oh, you, you, you. You're my boo. You, you, you. And it's true. Oh, yeah. Yeah. Mr. Brosa mie. Najikaza mie. Hey. One day Utanipa mie, nifurahie, nikutukuze, you're my only one. You, you, you. You're my boo. You, you, you.
Joyous Music. Joyous Music.
Hey Baba, Olodumare, my one and only, the giver of life, iko tunanapa. Mesimama 'cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky siyo limit kwa hii kibali. Hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawinga oh. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndo maana niko tuli, nimetulia, we unaga baya. Hata wale wanaonionea husuda, shabaha yao mbaya, watapataje mwamba umenifunika bure watataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall in. You got me where you got me. You got me where you got me, Baba, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall it down. Niteleza Baba, unaniinua, hujanitupa wala hujanichukia. Kama ni toba zimejaa gunia, ukweli kwamba tu umenihurumia. Ningekulipa nini kama ungetaka nilipe jema moja moja, maana hata hii pumzi nayovuta hakuna dola ingetosha. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndo maana niko tuli, nimetulia, wewe unaga baya. Hata wale wanaonionea husuda, shabaha yao mbaya, watapataje mwamba umenifunika bure watataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall in down. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall in down. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall in down. Never, never, never fall in down. Always by my side. Always by my side.
Niko njaa hata siezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Hard to get wadhifa una deserve bila cash ama kashfa. Hii society Kenya wanaeza share ni nyungu ya busa ama kettle ya shisha, mfuko zinasikia echo. Unajua thamani ya mali na size ya kifuli eyo, ujaibiwa juu hauna kakitu wo risking jail time, police bullet for unaweza argue crime doesn't pay, lakini huwezi dismiss justice in a bay. Mwizi ana 40 days, 365 days later anaendelea kugrow fatter. Do anything for power, ready to lose their head for presidency, bora waione kwa currency. Sababu gani siko affected na turbulence? Nikifly angani nimezoea the same feeling, matatu zikipitia pothole mtaani. Juliane.
Itabidi raise hands, growing concern, breakfast za croissant. Hatutaki upunguze bei ya bidhaa, tunataka opportunities ndio tu afford hizo bidhaa. Walisema kutembea kwingi ndio kuona mengi, nimeshinda nikitembea maofisi na sijaiona kazi. Siwezi cheza golf venye Tiger Woods, mambo si barabara chingu. Naomba Jani Matthews, chakula ifike tumboni ikitoka kwa sahani. Policeman anapiga rungu, mwalimu, daktari anamrushia tear gas, na mtoto wake anarudishwa nyumbani, hana school fees, analipwa peanuts. Hata siwezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Siwa za State House na latrine za ghetto ziupatana Nairobi River, no more nita live by hand to mouth. Ushasikia maskini na ugua gout? Nikiwa na nguvu ya kung'oa reli, definitely kuinua kura si nzito. Ukiingiza kwa ballot box, chagua kiongozi wa kweli. Moha Jona Lanamu, jicho pevu, wakianika mkono refu ina forget wanyonge. Navaa maska za goalkeeper wa hoki, wezi ni kerubo. Kenya ni kama boxing, hakuna sub, work with what we have. Niko njaa siwezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Safi balozi. Anaitwa Juliani. Juliani anatuambia utawala na Juliani. Inatufikisha saa 1 na dakika 37. Wacha nilete tena Mweshe ili tupige dakika ya mwisho ili we call it a day. Mambo ni nzuri sana katika 89.2 FM. Niko na kiongozi hapa katika studio anaitwa Mheshimiwa Alumera, Hon Alumera Kiongozi. Anataka kuwa MCA wa Kaptembwa Ward come 2027, na tumechanganua tu mambo kadhaa wa kadhaa, na ninataka tuende katika kiwango kingine tukimaliza. Mheshimiwa, why should people, utakuwa unafanya kazi gani? Kwa sababu hii mambo ya public participation nimeona sana unaipenda mambo ya public participation. How accessible will be your office ukichukua hatamu ya uongozi?
Kwanza ningeomba sana Mungu akinisaidia niweze kurudisha ofisi katikati ya Kaptembwa.
Yes. By the saa iko wapi?
Iko mahali hata it's not accessible.
Eh?
Iko huko Kware huko chini.
Iko kwa zile villages, kwa zile villages ulisema iko kwa village gani?
Iko deep.
Iko deep.
Yeah.
Okay,
Deep mahali penye
karibu na mlima pale,
chini kabisa, chini hapo chini.
mahali Legio Maria wanaombaomba, hiyo area.
Hiyo area. Yeah, huko chini.
Na watu wa huko si watasema umewanyang'anya ofisi?
Unajua lazima uweke mahali penye it's visible.
Ni rented ama Ni rented?
Ni rented. Ni rented. Of course ni rented.
Ni rented.
Yeah.
That is understood, eh?
Yeah.
Eh.
So lazima tutafute ofisi ambayo iko visible. Mahali ambapo hiyo landmark yake mtu anaweza pewa direction na ingie kwa ofisi ya MCA.
Yes. Na aingie kwa ofisi ya MCA.
Yeah. So lazima tutafute landmark yenye it's friendly.
Yes.
Yeah.
Ndiposa ukitaka kupata any kind of support, ukimwambia kuja Soko Mjinga, hiyo ni landmark mzuri.
Yes.
Yeah. Ama kuje, yeah, hiyo ni landmark mzuri.
Mheshimiwa, yes.
Yes.
Larry Otieno anauliza swali hapa. Larry Otieno anauliza, Mheshimiwa, mambo ya soko katika Kaptembwa Ward ni kizungumkuti.
Yes.
Ebu kuja sahi, hata sahi uone vile Soko Mjinga iko. Na soko tumejengewa. Nini inafanyika?
Kaptembwa tuko na soko mbili. Pale chini Pondamali tuko na structure ya soko. Hapa juu Githima side ya Kaptembwa tuko na soko. So why are those things stalled?
Why are those things stalled? Larry Otieno anataka kujua.
Yeah. So ile ya chini Kaptembwa, ile iko Ronda huko chini, huko kwa Catholic huko chini kabisa,
Ni complete.
Ni soko, ilikuwa soko mzuri sana. Lakini kuna implementation of that project, kuna mahali penye ilikwama. So kama kiongozi mi nikiingia nitafuatilia kwanza nijue who was given the tender ya kuweka hizo vibanda hapo. Who was given the tender ya kucompact na kulevelize hiyo ground. Who was given the tender kwa kujenga hizo ma toilets, latrines ziko hapo. Who was given the tender kujenga hizo offices ziko hapo ndani.
Hiyo ni Ronda Market.
Ronda Market. Hiyo lazima nitafuata because we must utilize the public utilities.
Nikiona hata iko kwa Facebook kadhaa hizi za Nakuru, Ronda Market.
Yes.
Iko shida ni nini?
Iko vandalized as we speak. Iko, it's not in good state.
Yes.
The reason why, the leadership of the day, that's the MCA, he's not following up to get to know why this thing is not operating.
Yes.
So those are some of the questions ambayo even stakeholders, the other side, they have pushed.
Because
They have pushed, but no result, no feedback.
Ndio maana hata insecurity ina lapse, inakuja mpaka kwa mabarabara na hata kwa maestate.
Yeah. Yes.
Because umejua vijana wakipewa hii road yenu mpaka huko itaabsorb vijana kadhaa.
Yeah.
Aya, hii ya 140.
Hiyo yenye iko hapo 140, mbona ifanye kazi na ni complete?
Yes, na ni complete.
One, ya kwamba hawa wafanyabiashara ambao there were the government was advocating wa shift from roadsides. Unajua wenye wako stalls warudi pande hiyo.
Stalls.
So hawa watu walikataa kwenda.
Literally.
Literally walikataa kwenda.
Hatuendi.
Hatuendi. The reason why they are giving ni kwamba many years they have built the traffic, the customer traffic. So mtu anasema mimi ninauzanga hapa viazi, nauza nguo hapa. So the distance between where I'm working currently and where you are telling me to go ni mbali. So one, I'm going to lose my customers. Two, mapato yangu
Itaharibika.
itaharibika. So huyu mtu ana refrain, anakataa, anakatalia hapo penye hapo.
So hizo ndio sababu.
Hizo ni baadhi ya sababu.
And that means, mheshimiwa, kuna pale kwa basics, Public participation ndio mama ya kila kitu.
Yes. Yeah. Before you develop your ward, before you do anything in regard to any project, usiamuke, usichukue watu wawili watatu ati umeketi nao chini unapangia watu maelfu.
Any project, usiamuke kwako. Unawaka na CSOs, eh?
Yes.
Nasikia kuna CSO ingine pia at some point, eh?
Yes.
Walijengewa choo.
Yeah.
Waliambia donor, tumia choo ni yenu.
Yeah. Because maybe haija meet the standards ya expectations.
Na tukukuambia tunataka.
Tukukuambia tunataka choo.
Ndio hizo.
Maybe, yeah. For example, kama saizi ukijenga any washroom, for example, you must consider People living with disabilities.
Ndio, eh? Yes. Point.
So what if your area watu wako disabled?
Yes.
Na wewe umeunda normal nini toilets?
Yes.
Who is going to use them?
Nobody. Ama different able umewakwaza.
So you need to consider all gender.
Mheshimiwa.
Yes.
Watu wa Kaptembwa waamue ya kwamba kulingana na hizi policies zako vile unaziweka unazichanganua, waseme ya kwamba 2027 wamekupea kiti ya Kaptembwa miaka 5.
Yes. Yes. Yes.
Miaka 5, tukifika 2031, unataka kuvie for second term, ha?
Yeah. Yes.
Ungependa hii first term legacy gani uachie watu wa Kaptembwa? Legacy.
Legacy number 1.
Yes.
Kwanza ni tutafuata zile stalled projects. Kwanza tutafuata kabisa to make sure kwamba we have brought them to daylight. Na zikuwe functional.
So hizo stalled projects, mifano ya kwanza
Hiyo Ronda Market.
Hizo Ronda Market ifanye kazi. Hiyo itakuwa legacy yako.
Legacy ya kwanza. Legacy ya pili, you know the MCA is working with the ward admin. So we should find, venye tu nimesema, visible and landmark mahali penye ofisi ya MCA atakuwa.
Yes.
So huyo ward admin ndio ambaye tutafanya naye kazi, lazima akuwe mahali penye anaweza kuwa accessed. Because he or she will be the secretary of the day.
Yes.
Any agenda tutakuwa tunazungumzia hapo, yeye ndiye atakuwa anakili chini, ana present to the next table ambapo ni nani? The governor.
Yes.
So lazima tuunde ofisi ambayo mwananchi anaweza access anytime. Anytime. Ya tatu.
So legacy yako ingine ni kurelocate ofisi.
Ikuwe mahali penye hata ukiambia mtu mwenye ako Machakos.
Na and that means legacy ingine itakuwa utajenga ward offices.
Ya, tutaunda.
Hii story ya rental.
Ni kama tutaacha. Because tuko na public utilities kama hiyo shamba. For example, sasa tukifunctionalize hiyo Ronda Market, we can put there the office, for example, for the ward admin. Si ndio? Haya. Hivyo tu.
Legacy zako mbili ndizo hizo.
Hizo mbili.
Mambo ya office relocation to central location na mambo ya markets.
Markets.
Tuguzie swali ya mwisho alafu sasa nikuulize swali tu ya kufunga.
Yes.
Insecurity katika, nimesikia watu wakilalama kwamba tembea hii Ronda wakati fulani, tembea hii Kaptembwa sehemu fulani fulani at your own risk. Hii mambo ya insecurity, dawa yake ni nini ya kudumu?
Dawa kabisa.
yenye Utaipea.
Dawa ya kwanza, engaging those youths. That's the main point.
Yes.
Because whenever this guy ako very busy, atatoka kazi, ako so much exhausted.
Yes.
So the next thing ni kuoga, kukula ugali, sukuma ama nyama ama whatever na alale.
Amerudi amechoka.
Amechoka.
Hakuna energy ya kuchezea.
Hana energy. Tomorrow, thinking about even tomorrow.
hata asiporeserve ya madam, shauri yake.
Shauri yake. Because that is what they were agitating. Umenipata?
Yes.
Hiyo tutakuwa tumeaddress story ya insecurity, because insecurity ni mtu,
si mnyama.
Si mnyama. Umenipata?
Yes.
So when you engage huyo mtu mwenye analeta insecurity, then you have solved the problem.
Yes.
But failure to that, insecurity itakuwa. Because huwezi niambia ati utaweka taa. Si mchawi anaroga?
Taa ziko.
Si taa ziko? Lakini why hiyo imekuwa threat to the public?
I get your point.
So let us engage these youths by exhausting all platforms zenye wanaweza saidika.
Yes. Yes.
Msanii kama huyu kijana apewe platform yake aperform huko. Atatoka huko kama amechoka. You can imagine ameperformia watu ngoma na alipwe huko, whoever mwenye
Na YouTube watu wa subscribe.
Watu wa subscribe Aanze alipwe huko.
aanze kulipwa huko.
Atakuwa na time gani ya kunyonga mtu?
Hakuna.
Umenipata?
Yes.
So when you fail to do so, hiyo ndio shida. So ndio maana nimesema I will impress the relationship with Non-governmental organizations ambazo zinapeana economical empowerment, zina engage my youth, eh? Ziko na zingine ambazo zina support vijana na any kind of support. So when you bring these people all round together, kando na ofisi ya MCA ama the county government thing, utakuwa umesort maybe half of the problem. Sasa wewe ukikuja utakuwa unajaribu kusort the other half, na that is how people grow and support each other.
Thank you very much. And this thing is possible, isn't it?
Yes.
Your concluding remarks, maybe shout outs to one or two people.
Yeah.
And you are people of Kaptembwa, watu wako wa Kaptembwa, najua wanatutazama. Shout out to them, huh?
Jambo la kwanza nataka nishukuru Mungu kwa kutupa uzima. That is the bullet number one. Number two, I want to thank my family for standing by me by all means and also praying for me, equivalent to the people of Kaptembwa, because nimesema kwamba hao ndo ananiambia endea hii kitu. So mi nataka kuwahimiza kwamba when you'll give me the opportunity, I won't let you down. But kando na kuniombea, kando ya kunitakia mazuri, advising me well, I would like you, kama hauna kitambulisho, uweze kukata kura, because you know I can be a friend, I can be having any kind of vibe unataka, but at the end of the day hautanisaidia kama una kura, because that's the tool.
Your buddy.
And also you need also to have the courage and to be very patient, because hiyo time ikifika utajinyima. Kitu ya kwanza kutotembea, kitu ya pili kutofanya kitu umezoea, because you'll be queuing, ukingojea kuvote in me to be your leader. So ningependa sana watu wa Kaptembwa muwe na utulivu hiyo siku because nishawaombea already, Mungu ashasikia dua langu. Nishawaombea.
Maombi shafika.
So hiyo siku ikifika ukuwe tu mtulivu tu kidogo, upange laini na hiyo face ya Alumera kwa uso yako ya kwamba we must vote in this guy. Na mimi sitawaangusha, venye tu nimesema kwamba nitasimama na nyinyi na whatever that tumediscuss lazima itakuwa implemented. Na mimi ninajua kwamba kuna familia mingi sana ambazo zina struggle, maybe kwa njia moja ama nyingine. Mungu akitujalia tutaona, tutafanya tu karabati mbili tatu, tuone maisha hiyo familia ama familia ya watu zimebadilika. Yeah.
Thank you very much.
And also I will be looking forward Kaptembwa to be as a mirror, as a benchmarker for any kind of MCAs within Nakuru, outside, because I will make sure tumeweka Kaptembwa in laini yenye kesho mtu akiangalia anasema, na huyu kijana mbona kuanza mapema? Tunaona ile slogan wanasema ati, "I wish I knew I met you earlier."
I wish I met you earlier.
Or I knew you earlier.
Not in quotes.
Yeah.
Ile open.
Open. This one, this one.
I wish.
Past 2027.
I wish.
I wish. They will tell.
Yes.
They will tell.
Thank you very much.
Yeah.
Balozi, tulikuwa na kiongozi Hon Alumera Kiongozi, mwaniaji wa kiti cha eneo bunge ndogo ya Kaptembwa, wadi ya Kaptembwa, 2027 katika kinyang'anyiro hicho yenye it is now 1.5 year to come. Tumechanganua tu mambo kadhaa. Mimi kama Ojimbi mpaka wiki ijayo, nasema ya kwamba naona bado ananiinulia mkono, wacha nimrudishe kwa kamera ili amalize chenye alikuwa anataka kusema.
And mwananchi mpiga kura wa Kaptembwa na marafiki zenyu, ningependa pia muweze kuwa mna follow my official pages on Facebook, that is Honorable Alumera Kiongozi. Iko na followers more than 45 44,000. You can follow me there. Also you can follow me on Twitter, that's James M Alumera.
Ebu repeat that part, huh?
Yeah, so my official Facebook page has got more than 40,000 followers.
And I would like you to follow as the electorate of Kaptembwa. So hiyo page inaitwa Honorable Alumera Kiongozi.
Honorable ya HON, si full.
Yeah, si full.
HON.
Hon Alumera Kiongozi.
Yes.
Kindly follow me as we shall be engaging the people and also having good vibes.
Yes.
And without forgetting, I have a good friend that is Divya Nisha, Nitin Shah. She's a charity mentored person, helping several families, not only in Nakuru County, but even across the nation. She has been there since 2007. And yeah, so we really appreciate you, Mama, wherever you are. Divya Nitin Shah, wherever you are, Mungu akubariki sana. Na pia whoever that has the heart to support the people, I'm available.
Yes.
I'm available.
Thank you very much. Thank you very much. Balozi, mtazamaji, Kiongozi amesema ya kwamba uende katika Facebook page, ako na wafuasi tu wengi sana pale. Enda tu kwa Hon Alumera Kiongozi, alafu uchangie tu mambo kadhaa kadhaa wa pale, uone projects zenye wanafanya pale, vile watu wanachangia, na ukifanya hivyo vyote utakuwa unafanyia watu wa Kaptembwa a lot of justice. Pia amegotea huyo madam mwenye wanafanya kazi na yeye katika kiwango cha mambo ya charity pale, na amemgotea. Watu wa Kaptembwa, keep it 89.2 FM, na pia ingia katika hiyo page ya Hon Alumera Kiongozi ili upate uhondo zaidi. Hata hiki kipindi chenye tumefanya kuanzia saa 12 mpaka saa 2 saa wakati huu usiku, ingia pale, alafu utakuwa inafuata moja kwa moja. Pia uingie katika Facebook page ya redio yetu, pia ukute hicho video yote iko hapo na mchango zote iko hapo. Kutoka kwangu, John Ojimbi ama OJ, nasema have a great day, have a Merry Christmas and a happy year 2026. Thank you very much. Nakuacha na wimbo wake Addis Ababa Culture, inaitwa Mr. Culture na wimbo wake wa Addis Ababa.
Isat, Mabrak, Ma'am Aija, Marabi. Unquenchable fire. There is a land far, far away. It's called Addis Ababa. There is a land far, far away. It's called Addis Ababa. The ruler of that land, which is far away, his name is King Selassie, King of kings and Lord of lords, the ruler of that land, which is in the east. His name is King Selassie. When I say it, there is a land far, far away. It's called Addis Ababa. There is a land far, far away. It's called Addis